Ongea naye kuhusu lile sakata lilivyokuwa na nini na nini, si ndio Zara?
Yes.
Yeah.
So inabidi tumsikilize kwanza, tusikilize sehemu ya interview ambayo imefanywa kuhusu issues za mabiti.
Nilikuwa namcheki, yani management yangu ilikuwa namcheki ajili ya kufanya kazi. So akatumiwa project kila kitu ajili ya kufanya kazi ambayo tulikuwa tunapanga kufanya. Sasa kwa tumeshindwana kihivyo kimakubaliano. Tulimtumiaga wimbo akausikiliza, akasema sasa inatakiwa tuongee na manager tupatie utaratibu wa kufanya kazi naye. Kwenye utaratibu ndo tukashindwana, ikawa hivyo.
Yaani kitu gani ambacho kilikuwa sababu ukaamua kuiachia sasa video yake iwe out pamoja na audio?
Kwenye makubaliano walikuwa wameongea na manager wangu, so wakawa wamemalizana ndo tukaamua kurudisha.
Alikulipa?
Ya, kuna makubaliano ambayo wameongea. Kila siwezi nikayaongea makubaliano ya manager na manager wake pia.
Lakini hamkwenda kumkamata producer, maana producer yes ndo anahusika na kukopi biti na kumpatia msanii ili aingize vocal.
Unajua kuna ile unakuta msanii yeye mwenyewe anaambia producer beat, yani unataka ufanye beat kama hii hapa. Unajua ile kitu kama hicho. Ndio maana hatukumfuata sana producer. Sisi tulifuata wimbo ambao uko mtandaoni.
Yeah, anaitwa
Swapolo Gwano alikuwa anaelezea namna ambavyo Jux alivyo sample beat yake.
Beat yake.
Yeye anasema kwamba alimtumia project kama project na ilikuwa ni ngoma of course, akamwambia kwamba nataka upite either awe iwe remix ya ngoma ya Swapolo au whatever.
Yeah. Yeah.
Lakini Jux alivyosikiliza ngoma ya Swapolo Gwano akapenda beat.
Yeah. Okay.
Akaichukua ile ngoma moja kwa moja akampelekea producer.
Yeah.
Akamwambia nataka beat kama hii.
Okay.
Akapita nayo. Sasa Swapolo ndo akaiona ina trend, ENJOY, watu wana party na nini, akamind.
Yeah. Akamind, aka claim YouTube, yeah.
Akaitoa kwanza audio kwenye YouTube, baadaye akamsikilizia Jux akawa mbishi.
YouTube, yeah. Yeah.
Akatoa na video, akatoa tena, yani akitoa Jux yeye akitoa akiweka Jux anakuja, hivyo ilikuwa kama ni mkanganyiko.
Yeah. Tunapandisha. Ilikuwa ni so kwenye swala zima la sampling hapo, mimi naomba niseme kitu kimoja.
Mi sekunde kadhaa, time imekata.
Yeah, okay, my bro, okay.
Yeah, sure.
Ni hivi, si dhambi kama alivyosema LG, kama alivyosema Bwana Msiri hapo, hiyo issue si dhambi, lakini iwe na makubaliano maalum,
Makubaliano.
Makubaliano, yeah.
kwa sababu sisi tu sisi wabongo kwamba eti hatuna identity ndio maana tunafanya hivyo.
Na inawezekana.
Hapana, ni wengi wanafanya. Kuna mtu anaitwa DJ Snake hapo. Huyo jamaa ndo bingwa hizo maswala. Watu wengi wanafanya sampling nyingi, na hizo swala za video kushushwa YouTube nini hazijatokea tu Bongo, hizo zinafanyika hata Mambele, ila ni swala tu la makubaliano. Lakini mimi naomba kumaliza kwa hiyo wazee wangu, mimi naombeni sana kilichoanzishwa kimalizwe. Hilo swala la kuleta mdundo wa taifa, kivunge cha mtozi, vitu
Uletwe.
Yeah.
vimalizike, tujue kwamba tunaenda vipi, tufahamu kwamba Bongo Flava ni nini. Mimi hadi sasa hivi najisikia aibu ukiniuliza real definition ya Bongo Flava, sijui.
Yo, haina
Basi.
Ni flavor ya Bongo.
noma. Sasa bana, kitu kimoja
Naumia.
Basi.
mmeongea vya kutosha. Mimi
Yeah, bro.
Yeah.
mtazamo wangu mimi kwanza, wasanii producers lazima tuwe wazalendo.
Sure.
Yeah.
Yaani inawezekana kabisa tukapata beat zetu sisi au identity yetu ya Bongo Flava.
Identity. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kama sio wazalendo tutaiacha na tutapiga mapiano kama kawa, si ndio bana?
Yes. Hakika.
Woza.
Yeah.
Kwa
Trending.
Steve.
Yeah.
sababu trending, yeah, of course. Kwa sababu hakuna sheria ambayo inamlazimisha msanii kutumia beat ambayo ama vionjo vilivyotengenezwa na BASATA.
Yeah. Yeah.
Yaani lazima viwepo kwenye ngoma yako. Kwa sababu mwisho wa siku music it's a business bwana.
Yes.
Yes.
Yes. Big business.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe inabidi tuwe wazalendo, tujivunie cha kwetu.
Yeah.
Yeah.
Leo hii tukisema kwamba tunasubiria BASATA walete project ambayo wamekuwa wakiifanyia kazi, inaweza ikaletwa na watu wakaipita kama waioni, yani
Yeah.
Sasa ndio hicho.
Yeah.
we nini bana, mimi na
Yeah.
We nani?
dunda zangu tu
Yeah.
We nani?
mapiano na vitu kama hivyo, umeelewa?
When yeah.
So nafikiri Nigeria walichokuwa wamefanya ni kutaka kama taifa kutokea pale mbele.
Yeah.
Yes.
That's why sasa hivi wanashinda. Unaona hata Marekani wanatamani muziki ambao wanafanya Nigeria.
Yeah.
So
True, true.
Yes.
na hivi ni vitu ambavyo vinahitaji mchakato, sio vitu vya mara moja.
Yes. Ile process ya muda mrefu ile.
Sijui umeelewa bana?
Yeah.
Mnatengeneza kitu, mnakipromote mpaka kinakuwa, watu wakikubali mnaenda town.
Yes.
So hata sisi hapa inabidi tusimamie kitu cha kwetu.
Yeah. Yeah.
Issues za kutengeneza mdundo sawa, huo hapo, lakini kama hatuko willing kuzitumia hizo kazi, tutaendelea tukusample na sisi tutaonekana hatuna.
Yeah.